Wananchi wa kata ya Msamala iliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuwatatulia kero mbalimbali ambazo zipo katika kata hiyo, ikiwemo kero ya miundombinu ya barabara ambayo ni kero kubwa katika kata hiyo. Wakiongea kwenye mkutano wa kuwajengea uwezo mabalozi wa kata hiyo, wananchi wamemweleza katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini kero mbalimbali ambazo zipo katika kata hiyo, zikiwemo kero za barabara za mitaa, soko pamoja na elimu.
Ya kwanza sisi tunayosumbuka nayo hasa hasa barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati unakuja hapa, mimi nilikuwa nje hapo ninaangalia gari yako inavyokuja, inakuja kwa namna gani? Je, inakuja imetulia au ina dinga dinga? Lakini nikagundua kwamba shida kubwa hapa ni barabara. Barabara zetu ni mbovu, hazifai, hazipitiki. Huwezi kuvaa suti wakati huu wa masika ukatembea kutoka kule kuja huku na gari, haiwezekani. Inabidi utoke kule, unatembea wa mguu, unakuja nyumbani kwako, gari inaendelea. Sasa suti hapo haina maana.
Sisi kero yetu kwa kweli, shule ya sekondari huku tunaona watoto wanapata shida sana sana. Watoto wanatoka huko mbali sana, yani wanahangaika kwenda shule, ziko mbali mno. Hatuna sekondari ya kata ya Mkuzo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie tupate shule, watoto wanateseka sana.
Sisi shida yetu kubwa ni soko. Hatuna soko Mkuzo. Tumewekewa hapo nafasi ya soko, lakini hatuoni maendeleo ya soko. Tunaona tu watu wanalima, miaka inaenda. Huku tunakaa watu wengi sana. Kuna maRPC, kuna nani, wakubwa karibu wote wapo huku. Lakini shida yetu ni soko baba. Tunahangaika soko, hatuna soko. Kama saizi pale sokoni watu wote wamefukuzwa pale, wame stand, wamepewa waondoke. Hatujui wanaenda wapi. Na sisi tunategemea kwenda kununua pale. Hatujui tunaenda kununua wapi. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba soko.
Baada ya kupokea kero hizo ikiwemo kero kubwa ya miundombinu ya barabara, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini Comrade Jason Mgego akalazimika kumpigia simu meneja wa TARURA wilaya Songea mjini ili atatue kero hiyo.
Mimi niko Msamala na naishi huku, lakini tuko kwenye ziara ya kupita kwa mabalozi ambako sisi chama chetu ndiko kiliko. Sasa changamoto ya kata ya Msamala, lakini mtaa wa Mtaungana, ukiacha barabara hizi kuu ambazo zinazopita zinatengenezwa wakati mwingine na TANROADS na watu wengine, lakini huu mtaa haujawahi kuchongwa barabara za mitaani. Na mtaa huu ndo anakotoka katibu wa CCM wa wilaya na viongozi wengine. Hata hapa nilipo kwa balozi hapo, ukiangalia gari hazifiki, wanashukia mbali na suti zinaharibika. Sasa meneja wangu wa TARURA, liko kwenye mpango haliko kwenye mpango? Hii sasa ni mada kesi ya katibu wa wilaya.
Sasa mimi nitatembelea hilo eneo,
Utatembelea eneo. Ndi.
nitalitembelea, nitakupa mrejesho.
Sasa nikuombe ili usitume mtu, uje mwenyewe injinia wa TARURA wa manispaa ya Songea na unipigie nikuunganishe kwa balozi Mapunda shina namba 9, uone mazingira, na mimi nitakuwepo, uone mazingira alafu uniambie hivi kweli, maana huku wanakaa viongozi wakubwa. Ukiacha tumie, lakini wananchi huko hawajawahi kuona greda likipita mtaani.
Baada ya kupigiwa simu na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini Comrade Jason Mgego, meneja wa TARURA mhandisi Bakari John alifika katika kata Msamala na kuangalia barabara ambazo zina changamoto.
Kwa heshima ya balozi, na mimi kama katibu wa chama wa wilaya naye kaa ubalozi huu mtakuwa mmenisaidia sana. Kwa maana hata kama haiko kwenye budget, lakini najua kijibana meneja unaweza ukafungua hii njia.
Sasa
Na huku kuna viongozi wengi wanakaa, lakini kuna wananchi wengi wanakaa. Na huyu balozi wetu, balozi wa shina namba 9 tawi hili la Juhudi ambao ni kata ya Msamala.
Sisi tumelichukua, naomba mvua zikipungua, zitakapopungua hapa tutaona mimi na ofisi yangu jinsi ya kusaidia hapa, na tutawasiliana na mheshimiwa hapa balozi, ila mvua zikishapungua tu tutaona namna ya kufanya.
Fanyeje?
Katika halmashauri yetu ya Songea kuna barabara nyingi na barabara nyingi hasa kipindi hiki cha mvua, kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, barabara nyingi zimeonekana kuwa na changamoto. Labda niwatoe hofu wananchi na pia waweze kufahamu mpango wetu sisi kama TARURA. Kwa sisi kama TARURA tumejipanga baada ya mvua hizi zinazoendelea kunyesha kukata, Tutaingiza wakandarasi.
Nao baadhi ya viongozi wa kata Msamala wakatoa ufafanuzi wa changamoto zingine ambazo zipo katika kata hiyo ikiwemo changamoto ya soko.
Kwa habari ya soko, yani kwamba tulikuwa kidogo tulikuwa na utata na ile eneo ile, kwa sababu wengine walikuwa wanasema kwamba ile eneo ni stendi ya malori ambayo malori wamepewa. Lakini ile eneo ni kwa ukweli ni eneo la soko. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Endapo yani kwamba itakapokuwa imeidhinishwa kwamba ile eneo la soko, jamani, serikali yani haijengi soko. Serikali haijengi nini? Soko. Sisi wenyewe wananchi ndio tunafanya nini? Tunajenga soko. Kwa maana hiyo kwamba tutakapokuwa eneo limeidhinishwa, ina maana kwamba viwanja vitagaiwa pale, sisi ndio tutakaowajibika kwenda kujenga pale masoko ili kwamba tupate sasa huduma eneo hilo ambalo litakuwa limetengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya, yani kwamba alikuwa anataka sasa yani ile eneo lipate idhini kwamba lijengwe soko, kwa sababu nayo tulikuwa tumeliona eneo la soko, eneo la stendi, kwamba stendi yani magari yani yakageuzia wapi, lakini eneo la soko linapatikana sasa hivi.
Eneo la soko lipo, na hapa nitangaze tu, mwenye uwezo wa kujenga choo pale aseme tupeleke manispaa tujenge choo, na hao wote wanayehamishiwa hapa sasa wahamishiwe hapa, soko lianze kutumika. Ila eneo la malori liko huku tofauti na ile eneo la soko. Eneo la soko lipo na kuna watu walishapewa
Sasa hizo taarifa mlitakiwa mwafikishie watu. Mimi mwenyewe napenda nijenge hata choo cha kulipia nitajenga pale.
cha kulipia. Yaani kama mtu anajitolea tu kwamba yuko tayari kujenga choo, maana yake aje pale ofisini tunaandika jina, ndio.
Watu hata wapo wanaweza wanachanga. Sasa nikuombe mwenyekiti, itisheni mkutano wa wananchi ili muambie hayo, maana sasa mambo yapo, mmekaa nayo mpaka anakuja kuulizwa katibu wa wilaya. Hili si jukumu langu, lilikuwa lenu, kwamba kama jambo limeshaiva, shida ya kumwambia mwananchi njooni kwenye mkutano tuwatangazie mambo ya watu pale wanateseka. Mimi nakaa hapa kila siku nikipita watu wameshakamilisha fremu zao pale. Lini wanaweza kafukuzwa pale muda wote wana hengi, kumbe hilo jambo lipo mbioni. Hebu itisheni mkutano wa wananchi, muambie kwamba jamani, swala la soko tunahitaji mtu tu wa kujenga choo pale ili watu wahamie pale.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.